Tuangazie masuala mengine sasa ya kisiasa. Ni kwamba mvutano wa kisiasa mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, sasa unaibua hofu mpya kuhusu usalama wa kampeni za uchaguzi mdogo zinazoendelea baada ya vurugu kati ya wafuasi wa vyama hasimu kuvuruga shughuli za kisiasa. Wakati vyombo vya usalama vikichukua hatua za kurejesha utulivu kwa kupiga marufuku mikutano ya kisiasa ya usiku, viongozi kutoka pande tofauti za kisiasa wanaendelea kurushiana lawama. Mike Kagongo ana taarifa hii kwa kina.
Mapambano ya kuwania ushawishi wa kisiasa eneo bunge la Ol Kalou yanazidi kuchukua mkondo wa vurugu, huku makabiliano ya hivi karibuni kati ya wafuasi wa UDA na DCP yakitanda kivuli juu ya kampeni za uchaguzi mdogo. Vurugu hizo zilizoshuhudiwa katika hoteli moja mjini Ol Kalou zimemsukuma kamishna wa kaunti ya Nyandarua Abdirizak Jaldesa kupiga marufuku mikutano yote ya kisiasa ya usiku katika eneo hilo.
Usiku ni wakati wa kulala, na it is very clear wakati wa kupiga kampeni. Kampeni kutoka asubuhi mpaka saa 11, 12 pale. Tumeona kwamba vitu vingi ambazo zinafanyika jioni jioni na usiku.
Viongozi wanaoiunga mkono serikali wamekemea vurugu hizo, huku wakikanusha madai kwamba vyombo vya usalama vinatumiwa kuwahofisha au kuwanyanyasa wafuasi wa upinzani.
Tumewaangalia, tumeona vile mnaharibu posters za Muchina, vile mnakatakata hata banners zake. Sisi hatutakata kata zenu, hata banners hatutaguza, kwa sababu sisi ni watu wa amani.
Kwa upande mwingine, viongozi wa chama cha DCP wamerekodi taarifa zao katika kituo cha polisi kuhusu tukio hilo, wakidai kuwa baadhi ya maafisa wa usalama wanatumika kukandamiza shughuli za kisiasa za upinzani.
It was an act of cowardice, and they also intended to distract our attention from the campaign we are doing here at Ol Kalou. But I would like to assure them and tell them that there is no amount of intimidation which will make us to relent.
There is no way that the police or Karau, who are merely bystanders, these police from Ol Kalou, they were not doing anything. They were not in control. These police goons from wherever they had come, they came and took over Royal Hotel.
Wakati huo huo, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amekosoa kile anachokitaja kuwa kurejea kwa siasa za magenge, kuvurugwa kwa ibada makanisani, pamoja na madai ya utekaji nyara unaofadhiliwa na serikali.
Nchi ambayo ilikuwa inapeleka askari kule Haiti kupigana na uhalifu kama hii na goonism, ndio tu serikali yenyewe inafanya kazi kama goonism. It is a very big shame, na ni vizuri wajue for any country to thrive, peace is very important.
Kadri kampeni za uchaguzi mdogo zinavyozidi kushika kasi, viongozi wa kisiasa pamoja na maafisa wa usalama sasa wanawahimiza wafuasi wa vyama vyote kuendesha ushindani wa amani na kuheshimu utawala wa sheria ili kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika katika mazingira ya utulivu na kidemokrasia. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.